Ametoka wapi kwenda wapi? Lakini vizuri kila mtu awe alert. Kama unatembea na kuona anabadilisha maji ya ugali na kuwa ya kuosha mtoto, uanze kuona mambo hayo. Ili watu hawa tusaidiane kwa safari. Mambo yamekuwa mengi sana, lakini Mungu anatusaidia. Nataka niseme kwamba tuna apology hapa ya Reverend Charles Amanga ambaye leo anafanya kazi Tanzania. Na yeye ndio director wa development. Na development tutaupdate kidogo mahali tumefika, kwa sababu tunajua tunafanya kazi na hawa. Hiyo ofisi iko ndani ya ofisi yetu pamoja na katibu huyu na mama diocese. Tunajua vile wanafanya kazi. Tunaelewa vile wandugu wanaenda. So tunajua mambo mengi kuwahusu. Hata kama yuko karani yuko hapa, na pia tunajua mambo mengi yanaendelea kwa ile idara. Nairobi tumeona Mungu akitusaidia. Kama atakuwa na wakati at least tapea kila chief minister tupe progress kwa region yake ya development. Mtaona watu wamezidi kufanya kitu mahali wanatoka. Nafikiria leo kwa sababu siku ya development karani tukipata nafasi pengine kila chief minister atatuambia kitu amefanya. Kwa sababu mnaona hata mahali tumekaa si ile kanisa tunakujanga ndani. Nataka tushukuru watu wa Karanja kabla chief minister hajasema, kwa sababu macho yangu inaona kama hii kanisa ni kubwa kuliko ile ya zamani. Ni ukweli ama inaona mbaya? Na tena hao watu ni werevu mpaka wakaunda room nyingine extra pande ile. Hiyo room inaweza weka watu karibu 200. So watu hawa tutakapofika ripoti za ujenzi tutapata kujua kila assembly inaendelea mahali. Lakini watu wa Nairobi tulikuwa na agenda mbili. Tulikuwa na spiritual na development. Na hatujatoka kwa hiyo, hatujapoteza vision. Bado tuko kwa hiyo line. Hatujatoka hapo. Mambo mengine machache ambayo yanaendelea, mambo ya kesi ya nini, msiingie ndani. Tuliwaambia mtoke huko. Ninyi mfanye kazi nini? Ya kanisa. Wewe kuja kwa kanisani omba, kama ni mwimbaji imba. Mambo ya kesi huko Kisumu imeahirishwa, Kisumu imerudi, waachana na hiyo. Na propaganda nyingine ambayo inapita pita kwa simu hii tena muachane nayo. Hiyo imepitwa na wakati, kwa sababu sisi tunaenda wapi? Mbele. Tunaweka hiyo nguvu kwa sababu tunawaambia ukweli kwamba tunatumaini mahali tunaenda. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wakisikia habari kidogo wanashtuka, wanapanic. Nataka niwaambie kanisa lingali kwa control. Tuko mahali pazuri na tunaenda mahali pa nini? Pazuri. Leo askofu mkuu na chairman wa BGC wako Tanzania wanaapisha askofu wa Tanzania. Kesho watakuwa Uganda, wataapisha ule wa Uganda. Na kanisa la Mungu litaenda wapi?
Mbele.
Mbele. Ninyi mjitie bidii kwa region zenu na kila mahali kanisa linaenda mbele. Sijaona kitu ambacho kinatisha hapo. Kuna mambo machache chairman ambayo tumeendelea kufanya kwa sababu nataka tumalize haraka sana mkutano. Leo Mungu akipenda nataka tuwaachie waimbaji, alafu tupate wazee watuombee na tuende nyumbani. Kazi ambayo mmeona watu wa Ruiru hapa, tunashukuru watu wa Ruiru. Na mchungaji Nelson ameenda kule kupitia Pumwani. Tunaomba ninyi watu wa Ruiru, kwa sababu Ruiru yuko na bishop wao ni huyu. So mchungaji waleta wakati mtapata joto, tayari tuko na kiongozi. Tulikuwa na mipango ya kumuingiza kule, lakini tukangoja ninyi mkuje. Na sasa mmekuja. So Nelson, kama kuna fungu la 10 kula kula haraka haraka, sababu watarudi kwao. Watapeleka kwao. Tunataka Ruiru ikue kabisa na iendelee. Na tungeenda Ruiru kama hatujakuwa vile tumekuwa na ule ndugu. Ndugu umefanya vizuri. Ninajua background yako, najua umetoka mahali pa upinzani, najua mahali umetoka kule, najua mambo mengi. Lakini umeamua kutoka ndani ya hiyo. Na hata si unajua upande ule mwingine kinatingisika. Hapa Nairobi pana huko, najua huko ni wapi. So they are coming. Huyu amekuja kufyeka njia, watakuja. Tunaamini. Wakati tumeanza mambo ya katiba, tumekuwa na utaratibu kuanzia Nairobi. Tulikuwa na Ngong 1, tukawa na Ngong 2 na tumeendelea. Si ilikuwa namna hiyo? Na tumeona historia hii inaenda kupotea. Historia ya katiba inaenda kupotea. Na kwa sababu historia ya katiba inaenda kupotea, katibu tumeona hivi. Kupitia kwa idara ya evangelism ambayo ndugu Okoro ni printer, ni mtu ambaye anafanya mambo ya printing. Amekuwa akisanya habari kwa baadhi yenu. Leo hii tunataka tuifanye agenda under Nairobi, tupitishe ama tukatae kwamba tunataka historia hiyo itengenezwe, ikusanywe ili vizazi vijavyo wafanye nini?
Visome.
Wasome. Ni vizuri ama vibaya? Na hatungeweza kuandika kwa assembly zenu messages ama chief ministers kama hatujakutana hivi tukubali ama tukatae.
Tukatae.
Kwa sababu mambo ya udikteta tulitoka ndani. Si namna hiyo? Tunaenda kwa demokrasia. So historia hiyo inapoanza, ninaamini ndugu Okoro amesanya habari ya kutosha. Yangu ndio bado na yangu atakuja kuchukua, najua mali ilikuwa atachukua. Tutahitaji fedha kidogo ya kufanya kazi hii. Fedha ambayo tunahitaji kufanya kazi hiyo ya kwanza ni fedha kidogo sana. Ndugu ulikuwa unasema ngapi? Basic.
Basics, roughly 70.
Tunataka fedha around 70,000 na hii fedha itakuwa hivi. Usishtuke. Hicho kitabu tutakapotoa tutauza hii kitabu. Ama tutapeana bure. Tutauza kwa Israeli mzima, hata Uganda, Tanzania, na pesa itakuja. Kisha kuja tutarudi tena mbele ya kanisa tuseme ndio hii pesa yetu ya vitabu. Kwa sababu ni historia yetu.
Tutaamua tugawane hiyo pesa, kila mtu aende anunue nyama. Kwa sababu ni akili yetu ilileta mabadiliko. Kama sisi mambo ingekuwa Ingekuwa kweli?
Ya, ingekuwa. No.
Na sisi pia tukulia kwa akili yetu, Reverend. Na njia sisi kulia kwa akili yetu ni wewe na mama na mzee, watu wote wa Nairobi. Hatutaki tuseme watu fulani. Kila mtu ambaye yuko Nairobi tunataka afaidike na hii. Kwamba hicho kitabu kishachapishwa, kitauzwa kwa Israeli, wale na najua watu watang'ang'ania. Hizo fedha ambazo zitatoka tena huyu ndugu na wale wanahusika waje watuambie ni fedha kiasi fulani. Alafu tuulize nyinyi kanisa. Hizi shilingi 100,000 tugawane, kila mtu aende kula yake ama tufanyie nini? Lakini hatuwezi sema kitu ya kufanyia sasa kabla hatujapata. So basic tutaelewana na hii kamati, pengine kila kanisa tutaomba kitu ambacho ataanzia.